Yule mwenyewe akaanza kuwa ananitusi sana, niambia wewe ni mbukusu, utatukula. Mpaka nakumbuka siku moja anko yangu, sasa huyo ni ndugu ya mamangu, akinifukuza nyumba ile alikuwa analala. Ananiambia kwanza wana combine forces na huyo step grandmother. Anasema hivi ati usilale na yeye kwa sababu anaweza kula nini? Anaweza kula usiku. Unasema ongezewe chakula, unaambiwa enda kwa kaburi ya mamako umchibue umkule.
Ati?
Enda kwa kaburi ya mamako umchibue umkule. Kwa majina zangu naitwa Wanjiru Anto Perez, niko Daystar University. Right now I'm doing my final second semester. Kwa hivyo na mimi na few units to go. Mimi kujijua, kila mtu anakuna place huwa anajijua, unajua umetoka wapi. Mimi nikijijua nilikuwa Murang'a, Kangema County, Kangema constituency. Na hapo ndipo nilipata nilikuwa katika boma, na hii boma nilikuwa nachapwa sana. Yaani ungumu, nilikuwa na ungumu sana wa maisha. Na pale ndipo nilianza kujiuliza kwani mimi ni nani? Kwa sababu nilijipata na watu nawaita mama, lakini hujui kama ni mamako. Sasa hapo ndipo nilianza kuuliza kwani mimi ni nani? Kwani mamangu ni nani? Sasa hapo ndipo nilijua niko katika boma ya my step grandmother. Kwa hivyo si real, si my grandmother real, ni step. Ni babu yangu alikuwa ameoa bibi mwingine.
Okay.
Umeona eh? Kwa hivyo si hata nyanyangu. Unapigwa vita, unaunganishwa na mrango.
Nani alikuwa anakuchapa?
Huyo step grandmother anakuunganisha na mrango, unasema ongezewe chakula, unaambiwa enda kwa kaburi ya mamako umchibue umkule.
Ati?
Enda kwa kaburi ya mamako umchibue umkule. Yani such a traumatizing some things eh?
Eh.
Akaanza kuniambia mamako alikuwa kahaba, sijui kahaba, the prostitutes, na alikuwa na kalungalunga slums, that is Nakuru. Na kabla yangu kuna kama mimba tatu aliafya, yani alikuwa ametoa mimba kama tatu hivyo. Saa yangu ndio ilimmaliza yeye akakufa.
Ukisema yako alikuwa anajaribu kutoa mimba yako pia.
Alikuwa anajaribu kutoa mimba yangu kulingana na maneno zile nilipatiwa.
Aha.
Alikuwa anajaribu kutoa mimba yangu, yeye akafanya nini? Akaanza kuparalyze because ilikuwa in late stage. Kwa hivyo alifosiwa mimi nizaliwe na yeye mwenyewe akaanza kuparalyze. Later hakuwa ananitaka cause yeye alikuwa one thing, alikuwa kulingana na wao, alikuwa drunker na alikuwa anafanya kazi ya usiku.
So hakuwa anakutaka.
Sasa pale ndipo wanasema mimi hakukaa mwezi mmoja cause mimi simjui, by the way hata sina picha yake. Siwezi kuwa bibi nakaa babangu na kama mamangu siwajui. Kama nilikuwa na mwezi mmoja akafa. Na mimi nikaachwa kulingana na mimi nasikia nilikuwa nimeachwa kwa nyumba. Cause alikuwa kama amenificha, nimefichwa sijui bani kwa nyumba. Nilipatikana after 4 days, nilikuwa nimekuliwa na huku chini na unaona mtoto akijipupulia sasa na umekaa sana. Nilikuwa nimekuliwa huku chini, nimetokea zile worms eh. Zile worms nikula na huku chini. Na mimi kama nilikuwa nakula ile uchafu nakula. Cause kutoka hapa chini na biangu nilikuwa all paralyzed.
Okay, so venye ulizaliwa, venye alijaribu kukuabort, yeye akapelekwa hospitali, wewe ukaachwa kwa ile nyumba, ukafichwa huko.
Complete. Ehe. Yeah.
Ah.
Nikakuwa mbaya sana kwa sababu mimi unaona sasa ilileta nini? Ilileta disability kwangu because nilikuwa na kichwa kubwa kuliko mwili mzima. Kichwa yangu yote ilikuwa kubwa kuliko mwili. Tena nyayo zangu, nyayo za mguu zilikuwa green kabisa. Green green kabisa. Nilikaa sana miaka 5 kabla nimesimama. Kwa sababu wajua kichwa ilikuwa kubwa, singeweza kuinua kichwa. Sasa ile nilikuwa nainua kichwa hivi na kwa mzito, mwili haiwezi beba kichwa yangu. Yaani ni muujiza hata vile niko siku ya leo, vile ati nasema siku ya leo. Sasa hapo ndipo kungekuwa, kwa maana ule nyanya aliolewa pale, ule nini step grandmother, akaanza kuwa na hasira na mimi. Vita kubwa. Ukikuwa kule mashambani unajua kuna ile mchuma unapulizanga moto nayo ile ili wake.
Eh.
Hii ananichapa nayo nikuwa uchi kichwa mpaka nasikia kama ni chuma mbili. Ile sauti unasikia chuma mbili ukiunganisha hivi unasikia kwa kichwa nikichapwa uchi. Sasa yule mwenyewe akaanza kuwa ananitusi sana, niambia wewe ni mbukusu, utatukula. Mpaka nakumbuka siku moja anko yangu, sasa huyo ni ndugu ya mamangu, akinifukuza nyumba ile alikuwa analala. Ananiambia kwanza wana combine forces na huyo step grandmother. Anasema hivi ati usilale na yeye kwa sababu anaweza kula nini? Anaweza kula usiku. Sasa wanaungana usiku, naambiwa niende nikalale jikoni, niwekewa godoro ka jikoni, kagodoro kadogo jikoni nilale kwa sababu nakula. Una imagine huyo mtoto wa class 2, class 3, hiyo stigma anaweza grow nayo. Kuna kumbuka siku moja nilikuwa shuleni, nikaenda nikauliza watoto wenzangu, nakaa kama Mtu anaweza kula watu. Kwa unajua ukisikia kula watu na compare mbwa, kama nilikuwa naona sasa mbwa inakuwa na meno hizi canines kubwa, naweza kula watu wenzangu, naweza kula watu. Ilikuwa chungu, ilikuwa mtoto kwa sababu hiyo ilini affect sana mpaka kwa street na watoto wenzangu. Ilini affect sana kukanga na watoto wale wengine kwa maana nasikia kama siko binadamu kabisa. Nilikuwa nasikia nasikia kuna tofauti kubwa sana mimi.
Unaona tu wewe ni mtu wa kukula watu.
Na sasa hivi nifika pale standard 7 niligojekanga kama nataka mkono yangu inataka kuparalyze na mguu inataka kuparalyze. Sasa nikaanza kusikia story story, watoto wa Baluya wedangu ina wao sijui nini. Sasa nilikuwa nasikia hizo story story wakiongea. Sasa nilikuwa nimelala na nilikuwa ni mgonjwa kabisa. Sasa hapo hapo ndipo nilipatana na Yesu. Na acha niseme hapo ndipo maisha yangu ilianza kugeuka. Kwa maana katika ile boma nikitaja sana, na hii nataja si kwa sababu nataka kuongelelea, lakini nataka kwa sababu kuna mwingine anapitia yale mangumu. Ile boma ilikuwa katika imeingia sana katika mambo kama ya uchawi, Urogi.
Urogi.
Kwa maana kumbuka alikuwa akirusha mafuta ya nguruwe sijui kwa mabati, sijui kufanya nini. Kwa maisha ikabadilika. Lakini kwangu ilibadilika, lakini sasa suffering kaanza kuexceed. Kwa maana sasa ningeenda kanisa, nikirudi nyumbani nilikuwa nakuja naambiwa nirudi kanisani nikakule nani? Yesu. Nakatazwa mpaka kuingia na Biblia, ile Biblia, hii Biblia naambiwa itachomwa katika hiyo boma. Nakumbuka sasa hiyo nilifanya KCPE ya kwanza, nilipita. Nikaambiwa hakuna pahali naweza kupeleka boarding school, enda ukaambie Yesu na kanisa wakulipie. Mimi mwenyewe nikalipita again. Kulipita nikapita vizuri sana, nikaitwa shule mzuri inaitwa Kiaguthu Boys High School in Murang'a County. Kuitwa huko the same ile maneno niliambiwa, nikarudiwa tena, niende nikalipiwa na Yesu na what have you. To cut long story short, mimi nilichangiwa na kanisa. Mimi nilijifanyia harambee. Mimi mwenyewe nilienda nikazunguka hiyo ward inaitwa ya Rwathia. Nilienda nikazunguka nikaita watu wanifanyie harambee, wakachanga kitu kidogo. Mtu mmoja akajitolea by then, namshukuru mpaka siku ya leo, anaitwa Baba wa Deri, akajitolea sana, akatoa, wakachanga, sijui alichanga kina nani, akaleta pesa, nikaweza kuingia shule. Sasa nikaibua, ukiingia huko jisukume.
Jisukume.
Sasa maisha nini ya masomo imekuwa ngumu kwa sababu katika masomo ya secondary school nimekaa miaka 8.
Umekaa miaka 8? What do you mean?
Miaka 8. Kwa sababu mara ya kwanza, unajua sasa nienda kule secondary school, kumbuka sasa niko na stress kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa form 1, nirudi huko. Kurudi huko niliambiwa nini? Sikupatiwa fare. Imagine kutoka, okay, hiyo distance ya kutoka huko kwa nyanya mamangu alikuwa amezaliwa mpaka shule mahali ilikuwa ni pale unaweza kula 350. Lakini unapatiwa mia ngapi? Ukirudi shule hauna shopping, hauna nini. Na siku moja nikapeleka nini, inaitwa nini? Hii ya kulipa inaitwa nini?
Receipt, nini? Fee structure.
Fees structure, fees balance. Huyo babu yangu aliniambia enda uchukue vitu zako ukuja nikupeleke day school. Mimi nakumbuka nienda nikalia sana kanisani ya APC kwa huko, nikaambia Mungu tafadhali nisaidie kwa sababu wewe ndiye uliniongoza, nisaidie. Sasa to cut long story short, Mungu alinisaidia nikakaa pale shule. Mimi sikuwa naenda huko. Sasa nikasema nikakata, yani nikasema wacha basi ning'ang'ane na maisha yangu nione pale nitafika. Kwa hivyo wengine wakienda nyumbani, si unajua form 4 macho pia wanabakingi shule.
Ehe, good, good.
Ili
Si ni wale wasee.
mimi nikasema mimi nitakuwa nikijifanya mimi ni chopi. Kwa hivyo mimi na mimi nikajifanya, nikakuwa najifanya na mimi ni chopi, nikaange na wale wengine, lakini kwangu ni form. Ni form nibaki shule ili nipate place ya kukaa. Kwa maana nikienda kule tarudi na stress, tarudi na kuteseka, lakini ujue wakati wote napitia mambo yote, kujua masomo yangu haiwezi kuwa smart. Kwa hivyo masomo yangu ikadeteriorate sana. Kwa hiyo unaona wengine wakitembelewa, wewe hautembelewi.
Haki.
Unaona wengine academic clinics, wewe hauzioni. Yaani hakuna mtu anakufuata hata anakuuliza una performaje.
Aha.
But nitasema Mungu ni mwema, nilikuwa huko shule tu. Siku moja nililia sana kwa nilikuwa nilifukuzwa. Nini principal alinifukuza, hata sitamtaja, alinifukuza, aliniambia Anthony, unakaa ile kitu ya mbuzi. Ile sijui inaitwa jagadha, ile ya mbuzi, ile kitu inakuwa hapa kwa ile sijui goat inakuanga hapa. Akaniambia hauko kwa nyama, hauko kwa skin. Alimaanisha hivi, hauko kwa masomo na hauko kulipa school fees. Sasa wewe ni nani? Sasa mimi
Hiyo kitu si funny.
wakati niambiwa, akaniambia hivi, uko na option mbili.
Uchukue vitu zako uende kwa camp kwa CDF wakulipia school fees, au uchukue vitu zako, hiyo grade yako inastahili kukaa kwa day school. Mimi nilia sana hiyo njia ya Kahuro kwenda Murang'a, na kitashukuru DEO, District Education Officer wa Kangema, wakati huo alikuwa anaitwa Madam Macharia. Nienda nikamuongeza hiyo kesi yangu yote, aliniandikia kacheki ya 10,000, nikarudi shule na nilikuwa na almost 50,000. Ukanirudi shule, najua maike charge za kuanga, eh? Si unajua kuna kwa maike kutoka Friday. Sasa ilikuwa ka Friday hivyo.
Yes.
Wike charge ilikuwa yako. Unajua sasa kuna ile mzio unajitoa tu machozi tu. Sijui mtu aliniona aje akiwa pale, wale watu wa missionaries na kamingi, lakini walikuwa old boys. Sasa alikuja akaniambia unaonekana uko na ungumu sana. Nini mbaya na wewe? Sasa nikamwambia, niambia mimi nitakulipia school fees si kwa sababu ya ati ya kwamba una perform au nini, because you have a heart. Hapo mimi nikalipiwa school fees, nilikuwa kitu form 3, nikalipiwa school fees na sasa form 4 sikuweza kuperform, nilichapa ka C minus. Unaenda wapi? Nakaanga shule. Sasa mimi lakini sasa wakati wangu kukaa shule siwezi hata sema ati nakaa shule na machopi nikae shule. Sasa wakati huo kuna wakati mwingine nilikuwa naendanga naongea na mabeshte wangu, tunaenda kwao. Nimepitia manyumba mingi, maboma mingi. Sasa kuna mtu nilikuwa nimeongea na yeye wa Kayole. Sasa nikaenda tukaanza kukaa na yeye, tukaanza kukaa na yeye. Sasa wajua kuna ile furaha kwa sababu kule nakaa sasa mzazi ananijua, lakini performance hatujui vile zitaku. Kwa hivyo kuna ile grace period, ka peaceful period.
Itakuwa
Sasa KCA ikatokea, KCSE ikatokea, kutokea mtoto wake akachapa B plus. So asikie mimi nimechapa C minus.
C minus.
Sasa ikaweza kuwa ngumu, akaanza kuniambia maisha Nairobi, hauwezi kaa Nairobi na mtu na hiyo maisha ngumu hivyo. Mimi ikanibidi mimi mwenyewe nipigie si patron wangu alikuwa anaitwa Mr. Gure. Nikampigia simu mimi nataka kurepeat again. Sasa hapo nirudi form 3 Kangema Boys High School. Form 3 again. Kurudi form 3 na nirudi with nothing. Na nashukuru by the way principal anaitwa Mr. Mwangi, sasa ni principal shule fulani kwa Murang'a. Ni principal aliniruhusu niingie shule yake with nothing. With nothing. Na akanipea vitu zangu zote na nikaanzia masomo. Ule ilikuwa nilipia Kiagodho. Sasa nilimcontact tena. Imagine sukuma tena. Naitwa Wajao. Alinisukuma tena. Kutoka form 4 nikachapa B tena. Yeah, at least ni try kutoka 39 point to 52. Lakini baadaye nikaona B siwezi government, sina njia ya kwenda kwa government school. Nikarepeat again, back again to Jobe High School. Kutoka hapo sasa mimi nikacha siku perform sana, nilipata 2B. Again, by the way, ika constant hiyo 2B. Sasa kurepeat wenyewe Mungu ni mwema. Nilipi nikaanza kufanya vibarua vibarua hapa hivi Githu, hapa hivi kwa market. Kuna mama anaitwa Majeri, alikuwa ananipea vibarua hapo.
Na ulikuwa unaishi wapi?
Wakati huo naishi na watu. Sasa kuna familia bado ingine ya mtu nilikuwa nimesikia alikuwa amenisikia story Kangema. Unajua sasa una hook, una hook, una hook hapa na pale. Sasa nilikuwa naishi na wao pole pole na nilikuwa naishi na huku Githu na wao. Nashukuru pia Mungu awabariki sana. Sasa mama alikuwa ananipeanga kazi ndogo ndogo ya kupelekea watu tumizigo hapo kwa barabara. Sasa akaniambia, by the way nasikianga Daystar. Mi Daystar sikuwa naijua by the way vizuri, najua ni ya masonko, ni ya mapanka.
Cool kids.
Akaniambia, cool kids. Akaniambia fanya hivi tu. Chukua miguu yako. Unajua Daystar, mimi nilikuwa najua tu town peke yake, sijui pale kwingine, kwingine ni kwa masonko na huko juu. Mimi nikaenda mpaka kwa gate. Nikaelezea hiyo kesi yangu, mimi sikuwa najua naelezea nini watchman, nini soldier kwa gate. Wakasikia story yangu, mimi nisikia wametoa ka sauti kingine ati, hey, ingia hapa, nikashindwa. Kwani kesi yangu ni nzito aje? Kuingia hapo kwa reception, kapea na story hiyo ingine, hawakuongea. Ambia hebu kaa pale tukuitie mtu. Mimi sasa nilikuja nikaongea na staff fulani hapa, akaniambia we jaza barua zako hapa, hatuwezi kusaidia ikiwa uko hii. Cutting long story short, nikaingia Daystar. Mimi kutoka 2014, yeah, 2014. Mimi nikaanza 2014, no, 24, 2015. Kuingia Daystar kutoka 2015 nikaanza kung'ang'ana. Nikasoma semester ngapi? Tatu.
Na unalipa na nini?
Silipi wakati huo. Daystar ameniruhusu niingie na orientation fee peke yake, kwa sababu ya kusikia my dire case. Orientation fees ya 3K peke yake. Nilipa 3K orientation peke yake, sikuwa na do zingine. Lakini kuna mama fulani alikuwa alichanga changa, alichanga malikiti, anaitwa Mama Kifoshi, sasa Mama Nixon. By the way alizunguka na barua yangu sana, akaniokotea 21,000. Sasa ndizo tu nilikuwa nimeweka Daystar. Unajua Daystar one semester ni almost 100 and something. Sasa Daystar wakaniruhusu nisome, lakini unajua huwezi fanya exam. Ukikosa kufanya exam, exam huwezi fanya.
Kusoma nao utasoma lakini exam utaguza.
Na ukikosa kufanya exam That give you a knee.
Yeah. Yes.
Repeat again, repeat again, repeat again.
Yes. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa naona isipokuwa ni pile hiyo school fees sana, nilikuwa naenda naambia scrap hiyo semester, nianzie upya tena. And as I look for the last. Sa with that kind of a trend hapa na pale, Mungu akasaidia, nikaanza kukutana na watu, wakaanza kunisikia Daystar, wengine wanasikia through my platform, watu wakaanza to come in to chip into my school fees. Wakati wakaanza kuchip into my school fees. So wakati walianza kuchip into my school fees, I thank God for now, at least through people, through people, no one else, through people and through God and people.
As in Daystar ni watu wanakulipia.
Ni watu wamelipa huko. Me, I can just say that. And because kuna wale walianzia, mtu anakuja na anapatiana hivyo, unaambia God thank you. Mwingine anakuja nalipa, unaambia Mungu thank you. Na siwezi wa mention wote cause there are a lot of people, there are a lot of people. But I want to pass a special thanks to Peris, to Jane Mumbi. Jane Mumbi, a wonderful lady. God bless you so much. I want to pass a special thank to Moshina. God bless you so much. And Akina Elizabeth, oh, there are many people who have held my hand, even the one that's still holding my hand right now. I thank God. Even Bob, there's a guy Bob called Bob from USA. I thank God for them so much, because if not for them, I'm telling you, I could not be seeing my final semester right now. And with that, that is how my education life has been. And that is where I have been. But now with all those things have motivated me. The pains I passed through life. Mimi nafurahia sana kufanya charity because me, I'd always say, giving not money, giving not even kupelekea mtu kitu, giving is a heart. Sasa kwa hivyo tulikuwa tumeanzia mambo ya kuvisit children's home sana, tunaenda na mabeshto wangu.
Kwa nini mlikuwa mmeanza?
Okay, hiyo ni story funny sana cause ilikuwa form 4 Jombe. Sasa na mabeshte wangu tuliendanga Murang'a Rescue Center. Nikaona wale watu, wajua hawakuwa wanajua story zangu. By the way, sikuwa na expose my story yangu sana. Hata nilikuja ku expose after kifo ya my brother yangu, cause ya kuona inaniua. The more I'm not speaking about, the more I'm dying from inside. Sasa tukua katika nini form 4 tuka visit Murang'a Rescue Center. Visit Murang'a Rescue Center, nikaona wale watoto wadogo wameachwa, wametupwa. Sasa memory yangu ikaanza pulling back. This is who I am. I was. I started crying. I started crying na hawakuwa wanajua ni nini. Kurudi shule nikaambia, by the way, because tunataka kufanya case to form group. Tuka form group na sasa tukutoka form tukaanza kuchanga pesa tunaenda. So far tumevisit more than 20 children's home. Ile kuchanga. Sasa kitu funny, ilikuwa funny na hiyo ndio ilikuwa inachekesha. Mimi sikuanga na mado. Sasa mimi sina do. Sasa mimi na mobilize watu lakini naambia treasurer au nini au wale watu yani mni hide nisionekane sina pesa. Tukienda tafadhali nilipie fare. Sasa unaona, lakini nafurahia kwa wakati huo nilikuwa naweza kurelay with other children, nilikuwa naweza kuongelesha those children. Sasa ikafika ikaendelea hivyo. Sasa kama huu wakati wa corona saa hii, tunaongea wakati wa corona. Before corona kuna niko na visit, napenda street kids sana. Hata na unaweza nipata tu hapo nikula gumzo tu na wao. Tuko tu hapo hata wakiona wanachangamka na vile wamechangamka tunaongea na kwa nimekaa pale, kuna wakati nilikuwa nimekaa nimekosa place ya kukaa. Nikakaa pale karibu almost a year. Nakuja tunaongea nao lakini mimi silali pale kwa rauda, mimi nalala kwa vibanda vibanda tu hivi. Huku utawajua tau mtu akikwambia amechoka na wewe, hauna lingine unaweza fanya, ni kujipe shughuli. Sasa mimi ninaendanga kuongea nao sana. Sasa nilikuwa pale kuna kijana, unaona kijana unamwangalia hivi unaona pengine kijana ni kama bro yangu. Vile bro yangu hakuna mtu aliweza kumuongesha by hiyo time. Anaitangwa Mato, anaitwa kijana, anaitwa huyo anaitwa Mato Joroge. Mimi nikamuongelesha. Sasa kuna time Mungu wajua kila unaendanga hivyo step by step hivyo. Nikaweza nikaona siwezi kaa kwa wenyewe, unakaa huku unafukuzwa, unakaa huku unafukuzwa, unakaa huku unafukuzwa, unakaa huku pengine na mara ya mwisho kule nikaa kwa mwisho, si kufukuzwa nifukuzwa, hata nashukuru hiyo familia sana, si kufukuzwa nifukuzwa, niliona huwezi jipea comfortable kwa wenyewe. In short, After all hauko wao, na hata vile wanaweza kuonyesha wanakupenda, kuna mahali itafika move, tumekusaidia.
Challenge yourself.
Wajua mtu hawezi kuambia, lakini wewe binadamu najua siko wao, lazima ni move nianze maisha ya Nikaanza kujitafutia ka place naweza jirentia kidogo kidogo, na mimi nianze kuungana na maisha.
Yangu. Na maisha.
Sasa hapo mimi sasa ni rent hiyo nyumba ya kwanza hivi, akili niambia niende ule chokora. Hii watu wakaniambia we unaita chokora kwako, atakuibia chokora badilikange. But you know sahi huyo chokora ako kwake, ameoa, anajisimamia.
Na kuna kazi yake. Ule chokora watu walikuwa wanaona kama hawezi badili. Hiyo ni challenge yangu, hata mimi nilisikia ya kwamba no one and everyone has a space to change. So that is a challenge mpaka najiulizanga one day I can want to be in a position where I can either ask the government or either be the part of the formulation of the rules. How comes that a child as young as 14 and below is on the street? Because I think there is a family, even if there is no parent, there is a family who are supposed to be asked a question. That is only hiyo cry na kuanga nao na wale watoto wa street. Na ndiposa unanipatanga kama saa hii wakati wa pandemic. Nichukua jukumu yangu. Nimejaribu, kuna wakati walikuwa wameni approach wananiambia ati kuna place wanakaa wanalipishwa 25 bob. Nikawaambia, nikaenda nikavisit hiyo place na nikatafuta hiyo nita mention Action for the Street Kid inakuanga Thika. Hiyo I think is a government organization. Lakini sasa niliwaleta pale, wale staff niwapeleka hata pale, wali complain cause walisema I think hapo wako so much exposed na what have you. Au tena kwa kuwa siku ya kuwa hata hawakuelewana na pale vile walikuwa wanakaa.
Hebu nikuulize, pesa ya kusaidia unatoanga wapi?
Okay, pesa ya kusaidia, let me say there's two ways I do this. One, in my Facebook page ile inaitwa Anto Perez, Anto Perez Humanitarian page yangu na highlighting stories what I'm doing. Kwa hivyo kuna watu wana coming up like hawa tunakwambia kina Jane Mumbi, kama Jane Mumbi ame sponsor through yeye, kuna mtoto ako fully sponsored in Bridge Thika Primary School, the whole of primary school, na akasema mpaka secondary wata sponsor. Through that Facebook page nika highlight story ya Kariuki, jamaa anaitwa Kariuki alikuwa amekosa school fee kwenda Nyakatogo Boys High School. Mama madamu ako Canada, ako Sweden, anaitwa Mamake Lona, alisponsor huyo mtoto 4 years. Kwa hivyo that is first way. I do try to support those the less fortunate. But there's still a second way. I have that group hiyo nakwambia. Saa kama hapa kusaidia chokora, wajua sasa hautaambia mtu ako mbali akusaidie. Sasa na tuna mobilizing, tunatoa do sisi wenyewe, lakini mimi mwenyewe on my personal capacity I operate Uber. Sasa nikioperate Uber, mimi mwenyewe inakuwa obligation yangu nikipata 100 na hiyo inakuanga mimi na without hata kikosa kupata mtu mwingine, nikipata 1000 kwa hiyo Uber na juanga 500, either nikuje nichukue wale watoi wote, hata usimame hapo niwapeleke kwa hoteli tukae na wao, niwaitishe kila mtu ya chakula ya ngapi, 50 bob, hata ya 30 bob, tutakula gedho gedho, tutakula, tunakula sisi wote. Uber sana sana, me I can say Uber and na friends now with a group of friends. Sasa wanakuja on board, tunawasaidia.
Kwa majina naitwa Nixon Wandere Ngie. Mi ni best friend ya Anto. Tumejuana nao 7 years. Anto amenitoa far na mi ninaweza sema tumetoana far yani. Huwa tuna visit ma children's home. Tunasaidia ma wasee hawajiwezi yani. The reason huwa tunafanya hivyo ni juu tumekam kurealize unaweza kuwa unadhani uko na kidogo lakini kumbe uko na vitu mob. Yani ile kidogo uko nayo ni mob kwa msee mwingine. So vile tu tulimada high school tulianza hii kazi ya kusaidia. So huwa tuna visit ma children's home na kazi yetu majorly ni kubring joy, kubring hope kwa hawa watoi, kuambia there is a future, kutumia Anto kama story ya kuwa, kama testimony ya kuwa show enyewe unaweza kuwa hauna sahi, lakini in future huwezi jua life yako iko na nini.
Ungetaka kushow Anto nini?
Mimi ningetaka tu kumshow mazee, endelee tu na hiyo heart, endelee tu na hiyo heart, itampeleka mbali. Endelee tu na hiyo heart. Huyu msee ako na heart poa sana, ako na heart ya kupenda wasee, kupenda kusaidia, so aendelee tu nayo.
Hebu niulize, umeheal na umeforgive family yako?
To say to heal, I'm still in the process. I know it's a process.
It's a process.
Yeah, I'm still in the process, but I can tell you I'm halfway healed because sometimes relapse comes. Sometimes relapse comes, sometimes you get something that unapatanga kitu na kutrigger Ile memory.
Inakutrigger. Unakumbuka.
Kama like now vile sometimes ukiongea you trigger the memory, but the more you speak, the more you equalize even kile uko nayo ndani yako. Kwa hivyo me have forgive, I have completely From bottom of my heart, forgiven them. Because nothing you can do about the past. It's only to learn about it and to build a foundation. Because you have a family.
Exactly.
And that is why I try to make sure at least someone else will not pass the same way. What I'm proud of is that, one, giving to me is something that is in me, and not because of anything, but because I want someone else never to pass the path I passed through. I'm telling you, I have cut the long story short. The things are past. Sometimes I stay like this and you just shed tears, thinking that I've been Daystar for how many years? I was in high school for how many years?
How old are you now?
Right now I'm 24. With all that struggle. Kwa hivyo, I just thank God. I just thank God.
Jina Wanjiru. It's your mom.
Ma, my lover. Regardless. Even the what nasemanga sana, I wish I can know my dad. Nasikianga my dad was a soldier in Nakuru barracks, I don't know. He says. I wish siku moja naweza, because naambianga nakaa
Unakaa dad na ako huku Bukusuland.
Bukusu rad. Kusikia. Nikisikia. If you are there, daddy, I love you.
Ukisikia ako Bukusu. Talk to him.
If daddy you are there, if you are dating au ulikuwa na urafiki na Mercy Wanjiru, I'm the son you don't know about. Yeah.
Your parting shot.
My parting shot is this simple. Sometimes in life, all the time in life, make a difference. You don't have to make a difference because you are potentially able. You can make a difference through what you might not think. That word, that concern, that just asking that young, me I always say, if you see an orphan, mtu ambaye hana mama au baba, ni mengi anapitianga. If you see that orphan, please just extend that word. How are you, son? How are you, kijana? How are you, nini? Mtoto wangu uko aje? Hata ikiwa ni dem, uko aje? Unaendeleaje? How is you with your mother? With your grandmother? How is you with your auntie? Ask those questions. And then, lastly, always give what pains you. Because we don't measure what you give, but the love you give in that giving.
Awesome. Thank you so much.
Yeah.